Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Oh yeah, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bina Online TV. Mimi naitwa Charles Michael, naweza niita SOKOLO, Sokolo Brand the CEO kutoka hapa Bina Online TV. Karibuni sana. Kama bado hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe right now ili kuweza kuwa mtu wa kwanza kila ambapo tutakapokuwa tunakuletea story mbalimbali za entertainment na michezo. Leo nataka nikusanue issue moja ambayo imetokea USA, hapa namaanisha Marekani. Tunafahamu kwamba hivi karibuni kulikuwa na utoaji wa tuzo za Oscar huko nchini Marekani, na tuzo hizo ziliweza kuhudhuriwa na mastaa wengi tofauti tofauti, mastaa wa movie na mastaa wa muziki pia, lakini pia bila kusahau wale ambao wanafanya stand up comedy, yani wanafanya ile uchekeshaji kwa kusimama, tunafahamu hivyo. Hai. Sasa wakati tuzo hizi hapo zikiwa zinaendelea kutolewa, kulikuwa na segment ya wale stand up comedy kufanya show zao pale na vitu kama hizi hapo. Mchekeshaji Chris Rock, nadhani wengi tunamfahamu kwamba ni mtu ambaye anachekesha sana, ni mtu ambaye amedumu kwa tasnia ya uchekeshaji kwa muda mrefu sana mpaka kutunukiwa tuzo mbalimbali. Lakini licha ya kutunukiwa tuzo mbalimbali bana, ameweza kutengeneza movie ambazo ziliweza kuuza sana sana, kama ile ya Race for President tunaifahamu. Ni movie ambayo iliweza kufanya mauzo mazuri sana sana sana. Sasa wakati imefika zamu ya Chris Rock kupanda kwenye stage ya Oscar kufanya shows, yani show ile ya kuchekeshaji, kuna vitu ambavyo viliendelea. Kuna baadhi ya utani ambao alimfanyia Will Smith. Tunafahamu kwamba Will Smith amekuwa ni mwigizaji nguri kutokea nchini Marekani ambaye ameshatengeneza movie nyingi kama Bad Boys na vitu kama hizo hapo. Sasa Chris Rock alifanya utani kwa mke wake baada tunafahamu kwamba mke wa Will Smith alipata ugonjwa ambao ulimpelekea kupoteza nywele zake za kichwani. Hivyo Chris Rock alifanya utani kwa kumtania mke wa Will Smith kwamba amepoteza nywele za kichwani kama movie fulani hivi ambayo iliwahi kufanyika mwaka 2002 kama sikosei, kama sio mwaka 2000. Hivyo baada ya kumtania hivyo, mtu mzima Will Smith alipatwa na hasira na kwenda moja kwa moja kwenye jukwaa na kumpiga kibao Chris Rock katika tuzo za Oscar. Sasa baada ya Will Smith kufanya tukio hilo la kumpiga kibao mchekeshaji Chris Rock, baadaye alipata time ya kupanda jukwani wakati ameenda kupokea tuzo yake. Lakini baada ya kupokea tuzo yake alitumia fursa hiyo kumwomba msamaha mchekeshaji huyo ambaye ni Chris Rock kwa tukio ambalo amelifanya. Lakini pia alitumia nafasi hiyo hiyo kuweza kuomba msamaha wa wahudhuriaji na watu wote ambao hawakupendezwa na tukio hilo, ikiwemo familia ya Chris Rock pamoja na mashabiki zake na watu wengine ambao wote wanafanya kazi na mzee baba Chris Rock. Nadhani hiyo ilikuwa ni moment poa sana kwa Will Smith kwa sababu mwisho wa siku alitambua kitu ambacho alikifanya na kuomba radhi. Hii imekuwa ni utamaduni wa kawaida sana mtu anapokosea kwa wenzetu kuomba radhi hadharani na kuweza kufuta kile ambacho amekifanya. Sijajua kwa hapa Bongo kwetu bana, kwa sababu inatokea tunakoseana na vitu kama hivyo, tunaishi na vitu moyoni na stuff like that man, inakuwa ni kitu ambacho hakipendezi. Mimi nakushauri kwamba kama unamkosea mtu basi tumia time hiyo hiyo kumwomba msamaha, ikiwa kama umegundua ni kweli umemkosea na inahitaji kumwomba msamaha, fanya hivyo, kwa sababu ukifanya hivyo inaweza kukusaidia kufanya mambo mengine kwa uhuru zaidi. Sasa kitu ambacho kimenifanya nikuletee news hii hapa bana ni kutokana na Will Smith kupoteza baadhi ya vitu ambavyo tayari alikuwa ameshaanza kuvipata. Moja ya vitu ambavyo mzee baba Will Smith alikuwa ameshavipata, alipewa confirmed kwamba movie yake ingeweza kurushwa kwenye mtandao wa Netflix hivi karibuni. Sasa baada ya tukio ambalo alilifanya la kumpiga kibao mchekeshaji Chris Rock, mtandao wa Netflix umetangaza kuwa kwamba hautakuwa tena na time ya kurusha hiyo movie ya Fast and Furious. Ni kitu ambacho kimeweza kumkosa sana mzee baba Will Smith. Tunafahamu kwamba movie ambayo alikuwa anaitoa ilikuwa ni bonge moja la movie. Kama umeshapata time ya kutazama trailer yake, action zilizofanyika humo na vitu kama hizo hapo, ilikuwa ni bonge moja la movie ambayo tulikuwa tunaenda kulishuhudia kupitia mtandao wa Netflix. Sasa mtandao wa Netflix umeweza kusitisha tukio la urushwaji wa movie mpya ya Will Smith ambayo ilikuwa inatoka mwaka huu, mwaka 2022. Hivyo kwa wale wote ambao wanafuatilia movie kupitia mtandao wa Netflix ni kwamba hatutaweza kuitazama tena movie hiyo kupitia mtandao wa Netflix. Na hii imekuja tu mara baada ya yeye kufanya tukio la kumpiga kibao mchekeshaji Chris Rock kwenye tuzo za Oscar kule nchini Marekani bana. Unaweza kuona ni kiasi gani imemgharimu, lakini haikuishia hapo kwa sababu kampuni ya Sony, tunafahamu Sony amekuwa akiwa mtayarishaji wa movie za Will Smith kuanzia Bad Boys namba 1 mpaka Bad Boys namba 3. Hivyo mwaka huu bana kulikuwa na uendelezaji ama Ulikuwa unatayarishwa uzalishaji wa movie mpya kabisa ya Bad Boys sehemu ya 4. Baada ya Chris Rock kufanya hivyo, Sony wameamua kusitisha kabisa utayarishaji wa movie ya Bad Boys sehemu ya 4. Lakini kitu ambacho unaweza kushangaa ni kwamba before ya yeye kwenda kwenye tuzo, kampuni ya Sony ilikuwa imeshampatia script ya karatasi 40 kwa ajili ya kuweza yeye kuanza kuzisoma na vitu kama hivyo, kuweza kuanza uzalishaji wa movie hapo. Unaweza kuona kwamba ni kwa kiasi gani imeweza kumgharimu mtu mzima Will Smith kwa kitendo ambacho alikifanya cha kumpiga kofi mchekeshaji wa sanaa ya uchekeshaji kutokea nchini Marekani. Hapa namzungumzia Chris Rock kwenye ugawaji wa tuzo za Oscar ambazo ziliweza kufanyika nchini Marekani siku kadhaa ambazo zimepita. Unaweza kuona ni kwa kiasi gani ambavyo imeweza kumgharimu mzee baba Will Smith. Sasa kibongobongo bana, vipi ulishawahi kukutana na tukio kama hili hapa? Na kama uliweza kukutana nalo, je, ni kwamba ni wewe ulifanya kumpiga mtu ama ni wewe ulipigwa, na iliweza kugharimu kwa kiasi gani kwa kufanya tukio kama hili hapo au kwa kufanyiwa tukio kama hili hapo? Unaweza kutuandikia kwenye comment hapo chini na sisi bila shaka tutasoma comment yako. Mimi naitwa Charles Michael, unaweza niita SOKOLO, Sokolo Brand the CEO kutoka hapa Bina Online TV, na nikukumbushe kwamba kama bado hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe right now ili uweze kuwa mtu wa kwanza kila ambapo tutakapokuwa tunakudondoshea news za entertainment, lakini pia bila kusahau tunakuwa tunakuletea habari mbalimbali ambazo zinahusiana na michezo kama mpira wa miguu na vitu vingine kama hivi hapo. Ai, kama ambao umesha subscribe bana, tunashukuru kwa kuwa na sisi, lakini pia na sisi tunakuahidi kukuletea kile ambacho kinakuwa kinajiri kwenye mitandao ya kijamii ili usiweze kupitwa, lakini usisahau kuweka wazi notification yako, kile kialama cha kengele, hebu kibonyeze kama bado hujakibonyeza, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kila ambapo tutakapokuwa tunakudondoshea stories za aina mbalimbali, uwe wa kwanza kuzitazama bana, au sio? Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.